Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, like pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumegeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinonoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Wasafi, hapa namzungumzia mzee mzima Diamond Platnumz bana, kumjibu mwanadada all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa hivi sasa kwa mitandao ya kijamii bana. Mange Kimambi tokea bwana mkubwa Diamond Platnumz bana aachie video remix ya Komasava akimshirikisha msanii kutoka Marekani mzee mzima Jason Derulo. Mange Kimambi amekuwa akichafua sana hii video ya Diamond na kusema kwamba Diamond amekuwa akijipa ukubwa ambao hana. Diamond ni limbukeni wa maarufu, na kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba Watanzania ilibidi wafate mfano wa kuiga kwa wasanii kutoka Nigeria, kwa sababu wasanii kutoka Nigeria bwana wamekuwa wakifanya makubwa sana ndani na nje ya nchi yao, lakini hauwezi kuwasikia hata siku moja wakizungumza lolote kuhusiana na ule ukubwa ambao wamekuwa wakiufanya, kwa sababu kipindi fulani hivi tulimuona mzee mzima Burna Boy aliweza kuujaza uwanja wa Uingereza wenye zaidi ya wafuasi 80,000, lakini hatukusikia Burna Boy kuzungumza chochote. Lakini Diamond amekuwa ni miongoni mwa wasanii malimbukeni kutoka Tanzania, lakini pia Diamond amekuwa miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wamekuwa wakijipa ukubwa ambao hawana, kwa maana kwamba amekuwa ni miongoni mwa wasanii wa kifeki sana maisha kwa mitandao ya kijamii. Na tokea ache hii video yake ya Komasava bwana, watu hawakukaa, kwa maana kwamba kila siku amekuwa akijisifia kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba sijui hiyo video ameshuti kwa gharama na kusema kwamba amemlipa pesa nyingi mzee mzima Jason Derulo na mambo mengi sana ambayo Diamond amekuwa akiyazungumza kwa mitandao ya kijamii. Lakini ukweli ni kwamba mambo yote hayo ambayo ameyazungumza ni mambo ya uongo, na hata hii video yake bana, kuna baadhi ya location ambazo ameshutia zimekuwa ni local area, kwa maana kwamba Diamond amekwenda huko nje ya nchi, kwa maana kwamba haya mataifa ambayo yameonekana humu ndani ya hii video yake ya Komasava, hizi locations zimeonekana kwamba ni location local area, kwa maana kwamba Diamond ametumia gharama za kawaida sana kulipa hizi location ili aweze kushoot. Lakini pia Mange Kimambi ameweka wazi kusema kwamba Komasava ni miongoni mwa video ambazo zina makosa mengi sana. Ukiangalia vizuri unakuja kuona kwamba director ambaye ameidirect hii video ya Komasava kuna baadhi ya vipande amevikosea, lakini pia amekuwa akiungaunga vipande ambavyo Diamond alisha kuonekana na Zuchu na mambo mengi sana ambayo Mange Kimambi aliyazungumza tokea Diamond ameiachia hii video ya Komasava Remix, na wengi kuzungumza kusema kwamba kwa nini ambacho kinaendelea baina ya Mange Kimambi na Diamond, kwa nini Mange Kimambi amekuwa kila siku akimzungumzia vibaya mzee mzima Diamond kwenye mitandao ya kijamii, kwa nini Mange Kimambi anakosa ule uzalendo? Kwa sababu Diamond ni msanii kutoka Tanzania na yeye pia ni miongoni mwa raia kutoka Tanzania, ila yupo Marekani tu kikazi. Kwa nini asimsupport Diamond ambaye amekuwa akipeperusha vizuri bendera ya nchi yake, ila kila siku amekuwa akimzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kila anachokifanya sio kizuri, na wengi kufika mbali zaidi mashabiki kusema kwamba mwanadada Mange Kimambi alipotea kwenye mitandao ya kijamii muda mrefu sana, kwa hiyo anaamua kupitia mgongo wa hii video ya Diamond Komasava ili aweze kurudi kwenye mitandao ya kijamii bwana. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekuwa kikizungumza bidada Mange Kimambi. Lakini Mange Kimambi bana alifika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba Diamond bwana tokea ameachia hii Komasava yake amekuwa akipiga show kweli kwenye mataifa mbalimbali nje ya Tanzania, lakini hayo mataifa ambayo amekwenda kupiga show mzee mzima Diamond, imeonekana kwamba show zake amekuwa akinunua tiketi yeye mwenyewe ili kuonekana kwamba watu wamejaa kwenye hizo kumbi ambazo amekuwa akienda. Lakini anafika mbali zaidi Mange Kimambi kuzungumza kusema kwamba Diamond bwana kuna show ambazo amekuwa akizifanya aziposti kupitia ukurasa wake Instagram kwa sababu amekuwa hajazi, kwa maana kwamba kwenye zile maeneo ambazo za gharama, kwa maana kwamba watu wengi ambao waamini, mashabiki wengi ambao wana gharama, imeonekana kwamba Diamond anapoenda kupiga show huko watu hawaendi kwenye show yake, kwa maana kwamba ni msanii mdogo tu, ila amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kujipa ukubwa. Sasa kwa kitendo hiki ambacho Mange Kimambi amekizungumza, amemuinua mzee mzima Diamond siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Diamond amezungumza kusema kwamba kile ambacho alikiposti jana kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, ilionekana kwamba Diamond aliposti ka video clip akizungumza kusema kwamba tumekula za uso jamani, kwa sababu huu ukumbi ambao nimekuja kufanya show nimegharamia kila kitu, lakini hakuna mtu ambaye amekuja kuparticipate, kwa maana kwamba kuja kutazama hii show ambayo nataka kuja kuifanya. Sasa mniombee tu Mungu, lakini kweli kwamba mpaka hivi sasa bana hakuna chochote kile ambacho mashabiki wamekuja kutaka kunisupport kwenye hii ngoma yangu ya Komasava. Diamond alizungumza na kuposti ka video clip ambako alikuwa akionyesha hiyo sehemu ambayo ameiandaa kwa ajili ya kufanya show, lakini Mashabiki walishindwa kufika. Lakini hiki ambacho alikizungumza Diamond, hii kama ni jibu ambalo alilituma kwa bidada Mange Kimambi, kuonekana kwamba amekuwa akimfuatilia sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Diamond amekuwa akifanya show huko Ulaya lakini amekuwa hajazi. Kwa hiyo Diamond amemuoneshea tu kwamba ni kweli yeye kuna baadhi ya show Diamond hajazi na kuweka wazi kuonekana kwamba kile ambacho Mange Kimambi anazungumza ni kama kujisumbua tu, lakini Diamond kweli ni kwamba ni miongoni mwa wasanii wakubwa na yale ambayo anayazungumza Mange Kimambi hawezi kumtoa Diamond kwenye ule ukubwa ambao yeye anao. Lakini Diamond alifika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba yeye bana ni miongoni mwa wasanii wakubwa hivi sasa Afrika na hawezi kufanana na msanii yeyote Afrika, na tena amefika mbali zaidi kusema kwamba msije mkamshindanisha na wasanii kutoka Tanzania. Ni kauli ambayo alizungumza mzee Diamond pamoja na hii video clip ambayo imeonyesha kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo Diamond hakujaza, kwa maana kwamba huko Ulaya imeonekana kwamba Diamond huu ukumbi ambao ameenda kufanya show yake imeonekana kwamba watu hawakwenda kumpa attention mzima Diamond. Kwa hiyo Diamond ameweka wazi kusema kwamba sio kile ambacho inaonekana kwa jamii kila siku hii sijui amejigamba kwa maana kwamba anajaza uwanja, lakini bado kuna maeneo ambayo yeye hajazi. Kwa hiyo ameamua kuweka wazi kwa maana kwamba maeneo ambayo anajaza anaweka wazi, lakini pia maeneo ambayo hajazi anaweka wazi ili aoneshe kwamba ule ni ukweli ambao anaozungumza na wala sio kila siku kujipa ukubwa ambao yeye hana. Lakini amefika mbali kusema kwamba yeye ni msanii mkubwa, hata wale ambao amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii kwamba Diamond sio msanii mkubwa, amekuwa akijisumbua tu kwa sababu dunia nzima hivi sasa inaelewa kwamba Diamond ni msanii wa aina gani. Kauli ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki kumzungumzia Mange Kimambi, lakini pia mwenye Diamond kuzungumza juu ya ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na kumbuka kwamba siku ya jana bwana mkubwa Mwijaku Chawa mzee mzima Alikiba alizungumza kumchana makavu Diamond. Hii ni baada ya Diamond bwana kufanya show kwenye uwanja mkubwa sana huko Hispania, maeneo ya Barcelona, na ilionekana kwamba mashabiki wengi sana walienda kumsupport Diamond, na mpaka Mwijaku kufika mbali zaidi kusema kwamba wale ambao wameenda kumsupport Diamond kwenye nyimbo yake ya Komasava imeonekana kwamba ni mayatima, kwa maana kwamba wale mashabiki wote ni mayatima ambao Diamond amewanunua kwenda kumtazama show yake. Kwa hiyo imeonekana kwamba Mwijaku naye ameunga mkono kauli ya Mange Kimambi ya kuzungumza kusema kwamba Diamond amekuwa akijipa ukubwa ambao hana. Kwa hiyo imekuwa tu ni kumrushia tu maneno mzee mzima Diamond ili ionekane kwamba haya ambayo anayafanya kama vile sio mambo makubwa, lakini tu ifahamike kwamba chochote kile kizuri lazima kipigwe vita, kwa maana kwamba hakuna kizuri ambacho hakipigwi vita. Ndio maana Diamond amekuwa akijivunia sana yale mazuri ambayo amekuwa akiyafanya, ndio maana amekuwa kila siku yakipigwa vita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kimekuwa kikiendelea, lakini ukweli ni kwamba hii video ya mzee mzima Diamond inajulikana kwa jina la Komasava akimshirikisha bwana mkubwa Jason Derulo ni miongoni mwa video kubwa sana, kwa maana kwamba zimekuwa zikisikika kwenye masikio ya watu dunia nzima, kwa maana kwamba Diamond amekuwa akipata show maeneo yote ya dunia, kwa maana kwamba tuliona akipiga show Hispania, tumeona akipiga show Ujerumani, kuonesha ni aina gani ya ukubwa ambao anao mzee mzima Diamond Platnumz. Una nini cha kuzungumza juu ya haya ambayo ameyazungumza bidada Mange Kimambi na Diamond kumjibu Mange Kimambi kwa hii video clip ambayo ameipost kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story? Unadhani kwamba hii Komasava video remix ya mzee mzima Diamond kama anachozungumza Mange Kimambi ni video ya kawaida, lakini Diamond amekuwa akiipa ukubwa, au ni video kubwa ambayo inastahili kupewa pongezi hili ambalo linaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii? Drop ya comment juu kile ambacho nimekusogezea mpenzi Faduba Media. Unadhani kwamba Diamond Platnumz atakata tamaa juu ya hii, amini haya maneno ambayo amekuwa akirushiwa kila siku kwa mitandao ya kijamii? Drop ya comment hapo chini, tutapatana na video. I hope mmeenjoy matufikia. Fahamu kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo nyingine kale ambako kuna trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusala nasi bwana kwa kubonyeza neno andika subscribe, pia anza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati bana. Tunakushukuru tokea tumeanza, tunakushukuru kwa kutupa time yako, maana Bio Media ni chako bora kwa ajili ya kupatia updates zote za mastaa ambao wanawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo wale wote ambao watakaendelea kupata mfululizo wa habari zetu ni wale ambao watakaokuwa wamebonyeza neno andika subscribe. Kwa hiyo ili usipitwe, bonyeza andika subscribe kwa habari zaidi. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.